Kwa majina naitwa Medi Ayubu Njusi, nafanya kazi Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania kama meneja miradi na naratibu zaidi miradi ya nje. Kwa hiyo mojawapo ya miradi ambayo ninaisimamia ni mradi ambao unaitwa Sustainable Farm Management, Agroecology and Permaculture for Congregations, mradi ambao unajenga kuboresha uzalishaji kwenye mashirika ya kitawa. Sasa mradi huu unahusisha programu nyingi kutia ndani exchange visits. Hizi siku 4 tulikuwa tukifanya exchange visit kwa masista wa Fransiskani wa Kapuchini wa Maua, na exchange visit hizi zinapangwa kutegemeana na mahitaji ya wale wenyeji. Kwa hiyo wao waliona katika exchange visit hiyo shughuli ambazo tunaweza kufanya kwa pamoja ni shughuli ambazo zinahusu hifadhi ya udongo na maji. Na kwa kweli hifadhi ya udongo na maji ni area muhimu sana ambayo kwa sasa hivi ni lazima iweze kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na ukweli kwamba changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinaathiri sana uzalishaji. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ambayo inaweza ikaboresha uzalishaji katika maeneo mengi ambayo yamekuwa yakiathirika. Washiriki kwa kweli wameweza kujifunza mambo mengi, waliweza kutembelea bustani mbalimbali ambazo kwa kweli zinapendeza sana, na kila mmoja alifurahi na alichochewa kwamba kirudi na yeye mwenyewe ataenda kutekeleza kujaribu kuboresha bustani zake au kilimo cha bustani. Lakini pia kila mtu aliweza kushiriki kikamili katika shughuli mbalimbali tulizokuwa tukizifanya katika kutengeneza mitaro ambayo inalenga kudivert maji ya mvua ambayo kwa kawaida yanaporuhusiwa kuingia shambani yanasababisha uharibifu mkubwa, lakini pia kuimarisha ile miundombinu ambayo inalenga ku divert maji na kuyaelekeza nje ya shamba bila kuleta uharibifu ndani ya shamba. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi na kila mmoja ameonyesha nia, kwa sababu karibu kila mmoja mazingira anayotoka ni mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine yana changamoto zinazohusiana na aidha maji mengi au upungufu wa maji. Kwa hiyo tunatarajia kwamba italeta mabadiliko kwenye mashirika mengi ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa kweli hata ningealika watu wengine waweze kufika hapa kuona, kwa sababu watu wengi wanatia shaka ikiwa mbinu za kilimo hai na kilimo endelevu zinaweza kuzalisha mazao yenye tija. Mentality ya watu wengi ni kwamba ni lazima utumie kemikali, lakini hapa utaona kitu tofauti. Utaona mazao yao yanapendeza sana, lakini hakuna kemikali ambayo inatumika, hakuna mbolea yoyote ya chumvi chumvi ambayo inatumika. Utaona wana manage vizuri sana zile waste kutoka kwenye mifugo yao, lakini pia kila takataka wanazingatia ile dhana ya kwamba taka ni mali. Kila takataka ambayo ni hai inawekwa mahali maalum ambapo itaozeshwa ili kutengeneza mboji na baadaye kutumika kwenye bustani. Na unapotumia bidhaa zao unapata ile ladha ya bidhaa husika, ya hayo mazao husika. Kwa kweli mazao yao yana ladha nzuri. Kila mtu anayejaribu anaona kitu tofauti, kwa sababu si kitu cha kawaida sana, au ni vigumu unapoenda kwenye maeneo mengi kupata bidhaa ambazo hazitumii kemikali. Na kwa kweli kuna tofauti kabisa ya ladha ambayo unayo. Ukila karoti ambayo imezalishwa kwa mfumo wa kilimo hai, maanake haijatumia kwa mfano mbolea za chumvi chumvi, haitakuwa sawa na karoti ambayo imezalishwa kwa mbolea za chumvi chumvi. Na hapa hicho kitu unakiona kabisa unapotafuna karoti ikiwa mbichi na hata mboga mboga nyingine ambazo wanazizalisha. Wakulima wanapaswa kwa kweli kubadilika. Ile dhana ya kwamba ni lazima mtu atumie kemikali unaiona imekuwa ikijengeka, lakini sio ya kweli. Na ukifika hapa ndicho unachokiona kwamba masista Hawatumii kemikali katika kuzalisha mazao yao ya mboga mboga, na wanazalisha mazao ya kila namna, mengine ambayo yanaonekana yanaathiriwa sana na visumbufu katika mazingira mengi, lakini bado wanafaulu kuyazalisha kwa mfumo wa kilimo hai. Kwa kutumia mbinu za kilimo hai kuzalisha mazao yaliyo bora na yenye afya ni kitu ambacho kinawezekana. Mashirika ambayo yameshiriki kwenye exchange visit, la kwanza ni shirika la masista wa mama yetu wa Usambara ambao wanatokea Korogwe, eneo la Kondorwa, lakini pia tulikuwa na masista wa shirika la Mkombozi ambao wao wanatokea Mtwara. Tulikuwa pia na Wasalesiani wa Don Bosco kutoka Dodoma pale, na vile vile tulikuwa na masista wa ushirika wa Neema ambao wanapatikana Moshi karibu na KCMC, na hawa wenyeji wetu ambao ni Franciscan Capuchin Sisters of Maua.